Major Prophet Tom Chacha of Kings Prophetic Church invites you to the Sunday service for praise and worship, prayers, and many more interesting, engaging activities. Join us every Sunday from 8 a.m.
Mwambie Mungu uliniokoa na wewe ulinisema ukaniokoa kwa shida. Leo nataka nione ukinibariki, nataka nione matunda ya wokovu.
The church is located along Manyanja Road, opposite Harambee Sacco in Donholm, Nairobi. For more information, contact us on 0724431610 or find us on all our social media platforms at Kings Prophetic Church. Kings Prophetic Church, a palace of wonders.
Ni Mungu wangu nakupenda, Bwana wangu nakupenda.
Mimi naamini kitu kimoja, kwamba kama uchumi wa duniani unaharibika, uchumi wa mbinguni haujaharibika. Yule Mungu alitumana mana kutoka mbinguni zaidi wakakula, bado ni Mungu ambaye tunamwabudu. Kama haiwezekani Kenya, atatutumania from the other side, tutabarikiwa. Anza kuwa na imani, anza kutembea ukizungumza mambo mazito mazito. Acha kulialia, umelia miaka mingi hakuna mtu anakusaidia. Watu wakijua wewe hauna kitu unateseka, wanakuhepa. Lakini ukiwa na imani, hata before wekelewe mkono unapokea. Haleluya. Imani yako ndio muujiza wako. Imani yako ndio utajiri wako. Imani yako ndio pesa zako. Haleluya. Inua mkono sema, Mungu nipe imani. Yes. Kila wakati when the anointing meets the anointing, when the anointing meets the faith, nikiwa na upako na ikutana na imani yako, muujiza lazima utendeke. So kuna ujumbe wanahubiri unasema when the anointing meets faith. Wewe uko na imani, niko na mafuta. Sema amen. Mbea mwenzako uwe na imani. Sikuwa mtu ambaye uwe na imani bwana. Inasemekana ukiwa na imani kama jembe ya hadari. Jembe, thank you. Hadari ama mbegu ya yes. Utafanya mambo. Kuna mama mmoja alikuwa maandiko yanasema ukiwa na imani utahamisha nini? Milima. Akasema kweli. Unajua ile mitendo, some of you hamsomi Biblia. Kuna vitu kadhaa vitakufanya ufanikiwe. Cha kwanza, kusoma maandiko, sema amen. Kusoma Biblia. Kuna watu wengine hapa hata Biblia hamuna. Kusoma neno na namba 2, kuomba. Utakapokuwa mtu wa kusoma neno, mtu wa kuomba, wewe hautadanganywa. Utasimama imara, utamuona Mungu. Sema amen. Nenda mtafute mnunue Biblia. Tafuta Biblia. Yule mama alisoma maandiko kwamba ukiwa na imani ndogo, imani hata kama ni ndogo kama jembe si mbegu ya si jembe hata hadari, utahamisha mlima. Mama akawa anaishi mahali ambapo kulikuwa na mlima mkubwa sana. Sasa ule mlima unazuia, asubuhi akiamuka hawezi kuota jua. Jua analiona saa 7 wakati limekuwa kali. Sasa mama akasema, huu mlima umezuia sana nisiote jua, na nimeambiwa nikiwa na imani nitauhamisha. So kila asubuhi na jioni alikuwa anaamka akasema, wewe mlima nakuamurisha kwa imani uhame niweze kuota jua. Praise God. Mama alifanya hivyo kwa muda tu, si mrefu sana, si mfupi sana. Ikatokea kwamba lazima barabara ipite pale icross. Wachinese walikuja, mlima iling'olewa, mchanga iliokotwa, ikaenda kutupwa huko kwingine. Mama akaona jua. Haleluya, haleluya. Imani kama hiyo ukiwa nayo utamuona Mungu. Simpige Yesu makofi, mnapiga makofi. Hiyo ndio inasema hiyo. Shida ya watu wengi ambao mnanitazama leo, hausomi Biblia, hauombi. Na wengine wenu kama mnaomba, taomba, chukua kitanda pale umelala, ajifunika tu blanketi, asante kwa kulia, alafu usingizi kushika, utasema amen asubuhi.
uko hivyo? Muulize uko hivyo? Unasemaga nini asubuhi? Nataka kuuliza juu ya huyu anakuaga hivyo. Sasa wewe hauombi, husomi neno. Utajiri wetu ambao tunauhitaji uko ndani ya Biblia. Praise God. Uko wapi? Ukisoma Biblia utaielewa. Alafu nimesema hapa ndani ni clarify. Kuna matendo na kuna imani. Haleluya. Sasa imani kama mfano wa Hana. Hana alipokuwa hana mtoto alienda wapi? Situombe. Alienda wapi? Alienda wapi? Kwenye maombi, kwa madhabahu. Akaomba. Alipokuwa anaomba alikuwa anafanya kitu kinachoitwa imani. Alipomaliza kuomba akitaka mtoto, nabii alimwambia Mungu akupe haja ya moyo. Na alipomaliza alienda wapi? Alienda kwa nyumba yake. So akafanya na mzee wake ama namna gani? Walipofanya alipata mtoto. Na kama angesema mimi siendi kufanya the necessary, mimi nitakaa hapa Mungu anipe, Mungu angempatia. Tunakuombea leo hauna kazi. Na pia niombe nipate kazi. Na kuombea Mungu kwa kazi bla bla bla. Alafu unaenda kukaa kwa nyumba. Haufuti kazi, itakufuata kwa nyumba. Talk to me. Kazi itakufuata kwa nyumba. Kuna sehemu ya maombi na kuna sehemu ya matendo. Sema amen.
Amen.
So maombi ni imani, matendo ni kuchukua hatua. Unaenda mahali unafanya kitu. Kama hauna kazi, baada ya kuombewa, nenda katafute kazi. Mungu atakupa kibali, utapata kazi. Situmpe Yesu makofi kwa hilo jambo. Bible inasema katika Deuteronomy chapter 28 verse 12, and the Lord God Almighty will bless the work of your hands.
Amen.
Atabariki nini? Mikono yako. Sasa hiyo mikono kama haifanyi kitu itabarikiwa hewa. Wewe unaamka asubuhi unaenda kutembea. Mungu atabariki kazi. Atabariki kazi gani? Tafuta kitu ufanye, Mungu abariki. Haleluya. Tunamlaumu Mungu kwa sababu hatutaki kujituma. Mimi nakuongelesha hapa. Hakuna biashara sijafanya. Nilipotoka shule hivi nilikosa kitu ya kufanya. Hakukuwa na kazi. Nikasema sitangojea serikali nipe nini? Kazi. Mimi nimeuza njugu. Mimi nimeuza magazeti. Mimi kabla sijaokoka niliuza hata chang'aa nikiwa shuleni. Chang'aa kwa msitu nyumbani huko. Hakuna mimi sijafanya. Hali ya kutafuta. Unalala usiku unaota ukiwa nyumbani ushago. Unalala usiku unaota ukiwa umevaa kinyasa unaenda shuleni. Wewe mtoto wako anaenda shuleni na unaenda shuleni. Unasahau kujua kama hii ni roho ya kunirudisha nyuma, ya kunirudisha ushago. Unaota ukiwa nyumbani, unaota ukiwa shuleni. Baada ya miezi miwili mitatu unasikia mtu anakuambia, mimi naona Nairobi imenishinda, uchumi umekuwa mbaya, narudi wapi? Ushago. Mwingine akaniambia huko ushago siku hizi kuna county government, pesa iko. Wewe utoke Nairobi ambao kuna Central Bank, inaitwa Central Bank, inaitwaje? Central Bank. Pesa inatoka wapi ikienda mashinani? Sina hapa Nairobi. Ushinde kupata pesa na uende ushago. Wewe zinapiga vizuri kweli wewe? Uliza mwenzako. Hapa zinapiga. Uliza mtu, zinapiga vizuri hapa? Uliza mtu mwangalie mbele wewe zinapiga vizuri. Muulize. Zinapiga vizuri. Mimi nataka nikwambie Mungu akubariki. Aliyebariki wengine Nairobi hii. Bible inasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa ushago. Nitakwambia ubarikiwe hapa Nairobi na ukienda ushago pia ubarikiwe. Saa hii juzi nilikuwa nagombana na Mungu, naambia Mungu. Saa hii kuna mtu ananunua gari mpya anatembea naye. Pesa ametoa wapi? Pesa iko. Pesa iko Kenya. Kama huna pesa wewe ndio huna. Sasa tuamuke, mimi nitakuombea miguu yako kwamba hata kwa biashara utaenda kufanya mahali utakapokaa, Mungu akupe neema. Pale pale. Kwa customer kule.
Amen.
Kuna mtu nitaomba naye hapa baada ya hii wiki utaona line up ya customers hivi kwa biashara yao. Lazima biashara ibadilike, ambaye lazima kazi zetu zibadilike. Haiwezekani ufanye biashara karibu na mwenye dhambi hata hajui kuomba.
Alafu anapata pesa na upate. Lazima tuvunje hayo madhabahu. Lazima miguu yako ibarikiwe. Lazima ukanyage mahali uinuke na kitu kizuri. Haleluya. Lazima ishi kukubali. Lazima Nairobi kukubali. Lazima Nairobi iseme yes. Wangapi wanaamini? Mungu akubariki kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa sababu umeamini. Imani yako ikupatie kile unahitaji. Nabii Eli akamwambia Hana, nenda Mungu akupe haja ya moyo wako. Haleluya. Nami nasema wangapi wanaamini? Basi nenda Mungu akupe haja ya moyo wako. Vile umeinua mikono hivi, nenda Mungu akupe haja ya moyo wako. Nenda Mungu akupe haja ya moyo wako. Hiyo biashara ifunguliwe na ifanikiwe kwa jina la Yesu. Uposesi mahali utakapokanyaga kwa jina la Yesu. Ufanikiwe kile utakachofanya kifanikiwe kwa jina la Yesu. Mikono yako ifanikiwe kwa jina la Yesu.
Amen.
La Deuteronomy 20, 33, 24, 25. Kumbukumbu la Torati 33, 24 na 25. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Thank you Jesus. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Sema ni wewe, ni wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe. Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 33:24. Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Bwana Yesu, Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Fariji mwema, Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Kumbukumbu la Torati 33:24 inasema, 24 inasema, na Asheri akamnena, na abarikiwe Asheri kwa watoto, na wakubaliwe katika nduguze, na achovye mguu wake katika mafuta.
Nasema English nasema kwamba and of Asher he said, let Asher be blessed with children, let him be accepted to his brethren, and let him dip his foot in oil. Bwana Yesu asifiwe. Hapa anabarikiwa Asheri, anaambiwa Asheri abarikiwe na watoto. Haleluya. Hii mambo anawaambia hapa. Abarikiwe na nini? Na watoto. Abarikiwe na watoto. Pia mwenzako ubarikiwe na watoto. Mwambie hata kama ni mtoto msichana mdogo, siku moja atazaa tu. Wengine waongee. Mwambie ubarikiwe na watoto. Hata kama ako na watoto wengine ni wakubwa hawezi kuzaa. Si hao watoto watabarikiwa tu. Nasema kama na watoto wakubwa alimaliza kuzaa, si watabarikiwa tu. Haleluya. Na kama hana, si watabarikiwa tu. Basi ambia mwenzako ubarikiwe na watoto. Ambia mwingine ubarikiwe na watoto. Shida tunasema thy shoes shall be iron and praise, and as thy days so shall thy strength be. Hallelujah. So inasema na viatu vyako vitakuwa vya chuma na shaba, na kadri ya siku zako ndivyo zitakavyokuwa nguvu zako. Thank you Jesus. Hallelujah. Asheri akabarikiwa na akaambiwa ingize mguu kwa nini? Kwa mafuta. Sema kwa mafuta. Kwa anointing. Si mafuta taa, si mafuta ya kupikia. Hii inaitwa anointing oil. Leo nitakumwagilia kwa miguu yako, but next time tutakuwa na makarai hapa ya kuweka miguu ndani. Wacha nikwambie kaijua. Hiyo miguu iki wachawi wanaroga sehemu ngapi? Tatu. Ngapi? Tatu. Nataka usikie vizuri, na sehemu ngapi? Tatu. Mchawi anaroga akili. Tunaona tuko na mwenda wazimu. Mwenda wazimu anakuwa mwenda wazimu wapi? Kichwa. Tunasemaga akili punguani, hiyo ni Kiswahili. Haya, mchawi anaroga mkono. Anajua hii mikono ndio inasalimia, ndio ina handle pesa, ndio inafanya mambo yote. Ndio ina connect. Ndio ukikutana na mtu kitu ya kwanza unafanya, si unamsalimia. Unaunganika na yeye. So mikono inarogwa, unakosa connections. Unakuwa na rejection. Hakuna mtu anakusaidia. Umeona mtu ako na roho ya rejection mpaka hata ukifika kusalimia mtu, wewe wengine hawakusalimii. Unapeleka sasa mtu amekuangalia, akamwambia poa. Hawezi kugusa na mkono. Because anakuambia aya, anaona kama wewe mikono yako ni chafu. Yaani inakuwa umepigwa na roho inaitwa spirit of rejection. So inakunyima connection katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Place ya tatu ambao waganga na wanaroga ni miguu yako. Ndio ufike Kayole utatumia nini? Miguu. So wanaharibu miguu yako. Unaenda place, unaanza kitu, unakanyaga pale, unaanza, hakuna kitu inaendelea. Bwana umei katika kiti chako, Bwana wangu umeinuliwa katika kiti chako enzi, fariji wangu Bwana umeinuliwa katika kiti chako enzi, Bwana wangu Bwana umeinuliwa mwema Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi, Bwana wangu.
Umeinuliwa katika kiti chako cha enzi.
Haya, sasa tunasoma hii iko alafu tuombe sasa. Uko tayari? Ombea miguu yako. Luka 10 mstari wa 18 19 nasema, akawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama nini? Sasa 19 nasema, tazama nimewapa amri. Haleluya. Haleluya. Mungu ametoa uwezo na amri ya kukanyanga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Mtu aseme amen. Bwana Yesu ametupa nguvu. Sasa kama hiyo miguu yako haina nguvu, utakanyaga? Utakanyaga. Najaribu hivi inafura. Najaribu hivi ndio hautembei. Lakini pasipo hiyo mafuta na kutangaziwa kwamba Mungu ametupatia nguvu za kukanyaga mapepo na shetani na kila aina ya magonjwa. Sasa leo nataka niombee miguu yako ili Mungu akusaidie, ili uweze kuwa na nguvu za kukanyaga hiyo mashetani. Utakanyaga mahali utafanikiwa. Utakanyaga ufungue biashara utafanikiwa. Miguu yako haitakuwa miguu ya kawaida, itakuwa miguu iliyotiwa mafuta. Sema amen. Simama kwa miguu yako. Tutamwabudu Bwana. Tafanya kwa haraka sana ili tuweze kuachilia watu waende shughuli zingine, wengine waende kazi. Unastahili kuabudiwa, ewe Yesu na haleluya, una Bwana wa mabwana, unastahili ewe Yesu na mwabudu, mwambie Bwana wa mabwana. Inua sauti yako mwambie. Iwezekano uinulie mikono yako. Iwezekano ufunge macho yako, jiandae. Sikiza hii. Hii kwanza. Shika hii. Sikiza hii. Unajua kuna kitu nimesema hapa nataka nirudie. Kupokea muujiza wako lazima uwe na nini? Kama sema kwa sauti, uwe na nini? Sema imani. Sema kwa sauti imani. Mimi naweza nikakuombea nikafanya everything, lakini kama hauna imani hutapata kitu. Hallelujah. Hallelujah. Ninaomba watu wa kadhaa watakuwa kuwa na imani leo, watoke hapa na muujiza wao. So wao ungesema amen. Unajua kuna mtu anaamini hapa tumekuja kubeba baraka. Kuna mtu amekuja na wheelbarrow abebe baraka zake na nini? Kuna mwingine amekuja na gunia abebe na nini? Na kuna mwingine amekuja na teaspoon, katika kijiko ka sukari kadogo, ndio achotee baraka zake. Tuko tofauti. Sijui yako umekuja na nini? Maana ukija na gunia imani yako inakuwa kubwa. Haleluya. Mtu amekuja na gunia kubeba baraka na mtu ako na kijiko cha sukari, imani inalingana kweli? Hailingani, imani hailingani. So nakuomba tunamwabudu Mungu, anza kubuild imani yako.
Baadaye nitakumwaga, utakuja tu, nitawapea nafasi. Utakuja, utatoa viatu, utakuja tu mpaka hapa. Nitakumwagilia mafuta kwa miguu yako. Utarudi pale kwa kiti yako ukae chini. Hiyo miguu ishikilie. Uiombe. Uinene. Praise God. Uiambie wewe miguu yangu, popote utakapokanyaga upossess. Kama vile Mungu alimwambia Yoshua, Yoshua nimekupatia mamlaka, popote miguu yako itakanyaga utapossess, utamiliki. Haleluya. Na wewe nakuombea, popote miguu yako itakapokanyaga baada ya maombi haya utamiliki. Utafukuzwa wewe, na kama ungeamini ukasema amen, utamiliki. Kuna watu mtapewa hata manyumba bure kwa sababu umemiliki pale. Haleluya. So anza kuwa na imani, anza kuamini Mungu. Amini kwamba yule anayewatendea wengine hata mimi anaweza kunitendea. Mungu hajabadilika, ni yule jana, leo na hata milele. Aliyebariki yule mwingine anaweza kubariki wewe. Haleluya. Sumpe Yesu makofi ya shangwe. Haleluya. Mungu akuone siku ya leo na abadilishe maisha yako, abadilishe jamii yako, abadilishe watoto wako. So tunapomwabudu Mungu, ningependa tuye uconnect na mbingu, usiangalie mwenzako. Kila mtu alikuja kutafuta Mungu wake. Kama unaweza funga macho muabudu, usiwe na wasiwasi, Mungu yuko hapa. Vijana wetu mnakuwa sawa, mnaangalia mtu asinyang'anywe kitu chochote hapa. Maana unajua kana ikiwa kama hapo huwezi jua mwenye amekuja, mwenye anapenda kusikiza neno la Mungu huwezi jua. So tunaamini Mungu tutasaidika. Naamini kila mmoja amekuja kutafuta nani? Mungu. Haleluya.
Ee Mungu wangu nakupenda, Bwana wangu nakupenda, kimbilio langu. Ee Bwana wangu nakupenda, Bwana, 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 Bwana wangu.